Pendwa watazamaji na wasikilizaji, kwa mara nyingine tena nachukua nafasi hii kuwakaribisheni katika mfululizo wa kipindi cha unabii wa kitabu hiki Danieli na Ufunuo. Leo ninawakaribisheni katika sehemu ya tatu ya somo hili, historia ya kanisa la Mungu. Kipindi hiki kinawajieni kikiandaliwa na studio ya kanisa la Waadventista wa Sabato, Conference Kuu Kaskazini mwa Tanzania, Njiro Hill, Arusha. Nikukaribishe ufumbe macho tuweze kuomba. Baba yetu wa mbinguni, asante kumtunza msikilizaji na mtazamaji. Asante kwa kutujalia sote tena leo kuendelea kusikia sauti yako. Hebu nena nasi, utubariki kwa neno lako. Asante kwa uwepo wako katika jina la Yesu Kristo, amina. Historia ya kanisa la Kristo, sehemu ya tatu. Kanisa hili Mungu ametoa yale yaliyojiri baada ya ufufuo wa Yesu Kristo hata kuja kwake mara ya pili. Sehemu ya pili ya somo hili tuliona katika kipindi kilichopita. Ujumbe huu wa historia unatujia ukitokea patakatifu pa mbinguni, Kristo akiwa mwenye mamlaka. Uzinduzi wa huduma zinawekwa na tayari akifungua muhuri baada ya mwingine kutueleza yaliyotendeka. Tunaita ni historia kwa leo, lakini wakati wa Yohana yalikuwa mbele yao kwa sehemu kubwa zaidi. Leo ni historia. Biblia inataka itueleze hayo yaliyokwisha tendeka, ili haya yajayo mbele yako na mbele yangu tuwe na hakika ya utekelezaji wake. Ikiwa yatafanyika hivyo kama yalivyofanyika wakati wa nyuma, basi tuna sababu zote za kuamini Biblia Takatifu. Mungu anayo historia. Hebu tuiangalie tena historia ya kanisa lake tangu wakati wa Yesu mpaka kuja kwake mara ya pili. Katika kitabu cha Ufunuo tuliona njozi hii ya kufungua mihuri saba, ni njozi ya pili. Ya kwanza ni ujumbe wa Kristo kwa makanisa saba, ambayo ilikuwa ni somo la kwanza, sehemu ya kwanza ya historia ya kanisa la Mungu. Lakini historia ya kanisa la Mungu sehemu ya pili tunaona tu inakotokea na umuhimu wa ujumbe huu uanzie hapo. Na sasa sehemu hii ya tatu tupitie kwa haraka kabisa kuweza kuona ni maarifa yapi Mungu alitaka tujue kuhusu historia, historia inayohusisha kanisa lake toka wakati wake mpaka kuja kwa Yesu mara ya pili. Sura hii ya njozi hii inachukua sura ile ya 4 mpaka sura ya 8 mstari wa kwanza. Na kwa kuwa tulizungumzia sura ya 4 na sura ya 5, hebu tutembee kuanzia sura ya 6, ufunguzi wa mihuri saba. Katika sura hii ya 6 mstari wa kwanza mpaka mstari wa pili. Kisha nikaona hapo mwana kondoo alipofungua moja ya ile mihuri saba. Nikasikia mmoja wa wale wenye uhai wanne akisema kama kwa sauti ya ngurumo, njoo nami nitakuonyesha. Natazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda ana uta, akapewa taji, naye akatoka ili akishinda tena apate kushinda. Vitu vinavyotuashiria kufahamu kuna nini ndani ya muhuri wa kwanza unapofunguliwa. Nini kinachosema? Kwanza amesema ni farasi mweupe alitokea. Tunaelewa farasi katika Biblia ni nembo ya vita. Katika ulimwengu wa kale, farasi ndio ilikuwa teknolojia ya juu ya matumizi ya kivita. Ndio maana unasoma magari, ukisikia magari ya Farao ya vita, magari ya Babeli, ukisikia magari ya Waashuru, yote hayo ilikuwa ndiyo kasi na juhudi ama imara wa jeshi. Kwa hiyo farasi ni nembo ya vita. Lakini farasi huyu Ana rangi nyeupe. Sasa kuna kitu ambacho tunahitaji kukiona hapa. Farasi mwenye rangi nyeupe katika mkutadha wa kitabu cha Ufunuo wa Yohana, rangi nyeupe inatumika kuwakilisha Kristo au watu wa Kristo waaminifu. Mara nyingi Yesu akijifunua unaona taswira ya rangi nyeupe, halafu watu wake pia wana taswira ya rangi nyeupe, wanavikwa mavazi ya kitani nyeupe. Kitani ni nyeupe. Kwa hivyo hakuna mara popote rangi nyeupe katika kitabu cha Ufunuo inawakilisha wakazi wa dunia walio kinyume na mapenzi ya Bwana. Mara zote ni waaminifu ama Kristo mwenyewe. Ufunuo ina mafungu hayo ya kutosha. Kwa hivyo jambo la pili, huyu farasi akitoka anashinda na kushinda. Nini maana yake basi? Hii inaashiria, kwa sababu lugha sio kwamba ameshinda kwa sasa halafu ikaishia hapo. Lugha inasema akitoka anashinda na ili apate kushinda tena. Hii ina maana ni mwanzo wa kushinda kwa Kristo na watu wake na mwendelezo wa kushinda. Nini tafsiri ya muhuri huu wa kwanza? Historia inaangazia kushinda kwa Injili tangu Yesu amefufuka na uzinduzi wa siku ile ya Pentekoste, kuanzia mitume, wakaja waliofuata baada ya mitume, wakaja waliofuata kizazi baada ya kizazi. Kwa hivyo huyu farasi mweupe kwa hakika anasimamia katika kipindi cha kanisa la mitume, lakini akitueleza hivi ataendelea kushinda. Hii ni kusema ya kwamba wako waaminifu watakaoendelea kuwa waaminifu, na Kristo anataka atujulishe wakati kazi yake inaanza. Ilianza kwa kushinda. Na ninyi ni mashahidi ya kwamba wakati ule Paulo na wengine wameendelea katika maeneo ya Asia, walipiga kelele watu wakasema, wale watu waliopindua ulimwengu wamefika huku. Vitabu vya kichawi vya uganga vilichoma moto kule Efeso. Yaani nguvu ya Injili ilisonga, na hiki ndicho Yesu alitaka awaeleze wakazi waliofuata na mpaka leo kwamba kazi ya Injili imeanza kwa kushinda na itaendelea kwa kushinda. Hii ndiyo maana unaona lugha hiyo, anashinda na ili apate kushinda. Waaminifu wa Kristo wataendelea kushinda mpaka wakati wa mwisho. Lakini muhuri wa pili unapofunguliwa katika mstari wa 3 na mstari wa 4, Ufunuo sura ya 6, anaonekana mpanda farasi. Lakini hebu sikiliza kidogo hapa. Huyu mpanda farasi nani huyu? Mstari wa 3 na mstari wa 4. Na alipoifungua muhuri ya pili, nikamsikia yule mwenye uhai wa pili akisema, akatoka farasi mwingine mwekundu sana, na yeye aliyempanda alipewa kuiondoa amani katika nchi, ili watu wauane, naye akapewa upanga mkubwa. Rangi nyekundu imetumika kwa joka, Ufunuo sura ya 12 na mstari wa 2 na wa 3. Rangi nyekundu ikatumika kwa mwanamke aliyembeba yule mnyama rangi nyekundu, Ufunuo 17 na mstari ule wa kwanza na wa pili. Na tukati tunajifunza habari za rangi hizo, tukaona ya kwamba rangi nyekundu inasimamia katika unabii wa Danieli na Ufunuo mateso, nguvu ya utesaji. Sasa hapa ni farasi rangi nyekundu. Na unajua lugha iliyotumika hapo kwa hakika haimaanishi hasa rangi, ila inaleta taswira ya moto. Na ndio maana neno la Kiyunani linaitwa puros. Puros ambalo lina kitiambishi pur chenye kumaanisha cha moto. Ingawa ametafsiri kwamba rangi nyekundu, lakini kiambishi chake kinahusu moto. Moto kwa maana ya rangi, ule mwali wake. Na hii inamaanisha nini? Mara nyingi hiyo imetumika, moto imewakilisha katika lugha ya Ufunuo sura ya 8 mstari wa 5, Ufunuo 14 mstari wa 18, inazungumzia vitu vya mbinguni.
na ikiwa na kusudi la hukumu. Ndio maana ukiona Ufunuo 8 mstari wa 7, Ufunuo 20 mstari wa 10, 14 na 15 inawakilisha vitu vya mbinguni, tena vikiwa na kusudi la kutoa hukumu. Sasa ukiona hali hii, taswira hiyo inatukumbusha vita vya kijeshi. Aha, farasi, vita. Lakini safari hii haiendi tu katika vita vya kisiasa, vinahusisha hawa wanaouawa. Ni nani hawa? Kwa sababu neno la Kiyunani wauawe ambalo linaitwa sifazo. Hili neno mara nyingi kwamba wauane hutumika kwa kifo cha Kristo na cha watakatifu wake. Ukienda kwenye kitabu cha Ufunuo, ukiona kifo cha Wakristo ama Kristo mwenyewe, neno la Kiyunani linalotumika ni sifazo. Yako maneno mengine ya Kiyunani ikiwa linahusu waovu kuuawa, halitumiki neno hilo. Yohana anatumia hilo neno sifazo kuonyesha wanaokufa. Unaposikia ili amani iweze kuondolewa, ili wauane, hapa unapokisikia hiki haimaanishi wengine wote, bali ni Wakristo waaminifu. Muhuri wa pili unachokieleza unamaanisha mateso kama matokeo ya kuondolewa kwa amani ya kiroho. Yaani watu wa Mungu waaminifu wanaingia kwenye mateso. Hivyo basi Injili inapoondoka ili ipate kushinda na kushinda katika muhuri ule wa kwanza, inagawa inakuwa makundi mawili. Wale ambao wakubali kuikumbatia Injili wanabadilika kuwa wanaotesa. Labda nikukumbusha kidogo katika Ufunuo ile sura ya pili, wakati tunasoma habari za kanisa lile la Smirna, Yesu alitumia lugha hii katika Ufunuo 2 mstari wa 10 ya kwamba utakuwa na dhiki siku 10, uwe mwaminifu hata kufa. Tazama baadhi yenu Ibilisi atawatupa gerezani. Na nilikueleza ya kwamba mihuri 7 inajengwa juu ya ujumbe wa Kristo kwa makanisa 7, na ndiyo inaweka msingi, foundation, na hii njozi zinakuja zinaongezea juu yake. Kwa hiyo ndio maana unaona hapa tunaongezewa habari ya mateso ya kuuawa kwa waaminifu. Wakristo waliteswa na serikali ya Kirumi kwa kutokubali kuabudu sanamu zilizowakilisha ama zinazowakilisha Kaisaria. Hiki ni kipindi ambacho kanisa liliingia kwenye dhiki na kuteswa na serikali ya Rumi. Kama tungelikuwa ni njozi ya kwanza, ni kipindi cha kanisa la Smirna. Wakristo walikuwa na dhiki na kwamba walitakuwa wakiwa waaminifu hata kufa. Kwa hiyo muhuri wa pili, farasi mwekundu anabadilika rangi kwa mwekundu, kwa maana sasa anaondolewa uhai, waaminifu wanauawa. Muhuri wa tatu. Muhuri wa tatu unaeleza katika Ufunuo sura ya 6 na ule mstari wa 5 hadi wa 6. Mpanda farasi huyu yeye anabadilika, anakuwa na rangi nyeusi. Sasa rangi nyeusi, lakini ana mzani mkononi mwake. Lugha ya Kiyunani haionyeshi maana yoyote ya rangi nyeusi, haitoi. Lakini maana ya rangi nyeusi katika muktadha wa Biblia nzima inamaanisha giza. Na usisahau kwamba nuru inamaanisha ukweli, inamaanisha neno la Bwana. Giza inamaanisha kutokuwepo kwa neno la Bwana. Ingawa katika lugha ya Kiyunani halina maana ya neno lolote rangi nyeusi, lakini imetumika kutofautisha kati ya farasi mweupe na farasi mweusi. Farasi mweupe na Injili inashinda na kushinda. Kama farasi mweusi basi ni kinyume, ni upambanishi kati ya yule mweupe wa muhuri wa kwanza. Lakini pia inahusisha giza, maana pasipokuwepo na mwanga maana yake ni giza. Agano Jipya limetumia giza kuhakikisha kutokuwepo kwa Injili. Ukiona Mathayo 4 mstari wa 16, Luka 1 mstari wa 79, Yohana 1 mstari wa 5, Yohana Injili 3 mstari wa 19, Matendo 26 mstari wa 18. Akitumia Injili anaonyesha nuru. Isipokuwepo Injili inakuwa giza. Na kwa sababu hiyo hata ukisoma Wakolosai 1:13, waraka wa kwanza Yohana 1 mstari ule wa 5, inaonyesha hivyo hivyo. Anachotaka kukuambia wewe na mimi ni nini? Hiki ni kipindi ambacho maridhiano ya Ukristo ulikuwa ndio dini ya serikali ya Rumi.
Haya maridhiano yalisababishwa na mafundisho ya uongo. Ukristo ukaingia kwenye tatizo kubwa la kuiweka serikali na dini kuwa kitu kimoja. Na hapa Injili ikatiwa doa, maridhiano yakawepo na mafundisho potofu mengi yakaingia kwenye kanisa. Na unakumbuka katika kipindi hiki ndio kile kipindi ambacho unasikia kipindi kile cha Pergamo. Kipindi cha Pergamo ndio unakuta Yesu anaeleza huo Ufunuo 2 mstari wa 13, najua uketipo ni katika kiti cha enzi cha Shetani. Na kwa nini ana mzani mkononi halafu vipimo vinakuwa ni kibaba? Kwa nini? Kwa nini ana mzani huo? Na ndio lugha inayotaka tueleze tufahamu kwa maridhiano haya yalisababishwa na uwepo wa mafundisho ya uongo yaliyowakilishwa na Balaam. Na hicho ni Ufunuo hiyo sura 12, Ufunuo sura ya pili kuanzia mstari wa 10 na kuendelea. Utaona wakitajwa Balaam, watatajwa wa Nikolao, akitajwa Yezebeli, wakitajwa hao watu wote na kipindi hicho. Mafundisho haya yanasababisha watu kutokujua ukweli na kutokea njaa ya neno la Mungu. Kwa hiyo watu walikuwa wanaonekana kuabudu, lakini kuna njaa ya neno la Mungu. Hiki ni kipindi gani hiki? Hiki ni kipindi ambacho neno liligubikwa na mafundisho ya uongo. Na hapa ndipo kanisa lilipoingia kwenye shida. Wanakwepa mateso, wakaingia kwenye maridhiano. Mafundisho potofu yakapata nafasi, kanisa likaingia kuwa farasi mweusi. Lakini baadaye ikawa ni Ukristo dhidi ya Ukristo. Kwa nini? Kwa sababu ya maridhiano. Walipofanya maridhiano, Wakristo wengine wakabaki na usafi, farasi mweupe, wengine wakabaki na farasi mweusi. Sasa kwa sababu rangi nyeusi na nyeupe haviwezi kukaa pamoja, wale Wakristo waliokuwa wamefanya maridhiano na serikali, farasi wa pili, wakaungana kugeuka kupambana na wale walio na sifa ya farasi mweupe. Na hapa sasa safari hii ni Wakristo walio katika maridhiano na serikali ya Kaisaria wakiwatesa Wakristo wenye sifa ya uaminifu. Hiki ni kipindi cha zama za giza, yaani kipindi cha zama za kati ambapo kanisa la Rumi liliwatesa waaminifu. Ndio lugha inayotajwa wakati, nyakati mbili na nusu wakati, ama miezi 42, ama siku 1260 ambayo ni miaka halisi tangu kuinuka kwa mamlaka ya upapa mwaka wa 538 na akafikia mwisho mwaka 1798, Ukristo ukitesa Ukristo, Wakristo wakitesa Wakristo. Kipindi hiki kinafunuliwa, akifungua muhuri anaona farasi wa kijivujivu. Kanisa lilisimama na taasisi ya kiserikali na kuwatesa waaminifu waliokataa kuchanganya maridhiano hayo. Sasa mateso hayatoki tena kwa serikali ya Kirumi bali kwa dini ya Kirumi. Muhuri wa tano una mambo mawili. Moja ni kilio cha roho zao waliochinjwa katika madhabahu, na mbili ni kuvishwa kanzu au mavazi meupe. Hawa ni watu gani hawa? Hawa ni wale waliochinjwa wakati wa muhuri wa nne. Sasa hauoni ya kwamba watu wakifa wanaishi? Mtu mmoja anaweza akajiuliza hivyo. Hapana. Nini maana yake? Basi Mungu anataka tu awasaidie wasomaji wajue ya kwamba hakuna vifo vya watu wake waaminifu ambao Mungu hajui. Na kitendo cha Mungu kuleta ujumbe huu ni kama anasema watu wake wanataka Mungu afanye haki. Na unajua waliposema hata lini kutolipiza damu iliyomwagika, halafu yeye akasema tulieni, bado kuna watakaouawa vile vile kama ninyi, lakini akawavisha mavazi meupe, kasema stareheni, bado muda. Maana yake wewe na mimi leo tungelitamani Yesu aingilie kati kwa wanaotunyanyasa kwa sababu ya imani pale ofisini, wanaotunyanyasa pale kwa sababu ya imani pale nyumbani, wale wanaotunyanyasa katika jamii tunayotokea hapo unapotokea. Tulitamani sana Mungu aingilie kati. Lakini usisahau Mungu aliwavisha vazi jeupe na akasema tulieni, bado kuna watakaokufa kwa ajili ya imani ya Yesu. Muda bado.
Tutakuja kuona huko baadaye ni lini Mungu ataingilia kati. Na kwa sababu hiyo muhuri huu unaonesha kujali kwa Mungu, kujali kwa Mungu kwa watu wake wanaoteseka. Ukweli huu unawafanya watu wake wadumu kuwa waaminifu katika mazingira yote katika Yesu aliyeahidi kuwa pamoja nao katika ukamilifu wa dahari. Kwa hivyo muhuri wa tano ni kuwapatia tu wasomaji wa kitabu cha Ufunuo kwamba Mungu anajali na anajua walivyouawa. Maana ya madhabahu ni maana yake, umesikia madhabahu inaelezea juu ya maombi ya watakatifu. Maana yake wakati wanauawa wamekuwa wakiomba Mungu awaokoe. Naam, badala yake aliwapa kibali, garantii, wavae mavazi ya haki ya mwanaye wakisubiri siku atakapolipa kisasi. Na kwa sababu hiyo muhuri huu wa tano unakutaka wewe na unanitaka mimi nifahamu Mungu anajua mateso yako, anajua hata ukiuawa anajua, lakini atakuvika vazi jeupe, atakwambia starehe, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa wapate kupumzika. Kwa hiyo Ufunuo sura ile ya 6 mstari wa 9 na wa 10 na 11, hata lini Bwana kuto? Unaona jibu lake linajibiwa. Ndio maana unaona Ufunuo 14 mstari wa 13, nikasikia sauti ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa wapate kupumzika, kwa maana tabu yao, kwa maana matendo yao yafuatana nao. Wanaokufa anasema heri wafao katika Bwana. Mara nyingi tunatumia fungu hili tunapofanya huduma za mazishi kwa watu waliokufa kwa ajali, waliokufa kwa maradhi kama korona, kama maradhi kama malaria, kama saratani, kama kisukari, ama uzee tu unapofika mtu analala. Mara nyingi tunatumia fungu la Ufunuo 14 mstari wa 13 kana kwamba hilo fungu linazungumzia habari ya vifo vya watu hao, lakini ukweli ni huu, lile fungu liko kwenye muktadha wa watu wanaokufa kwa sababu ya imani, wameuawa kwa sababu ya imani na sio malaria na sio ajali. Mungu anajua vifo vyao na amewavisha vazi jeupe. Kwa sababu hiyo anataka watie moyo, udumu kuwa mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Na muhuri ule wa sita alipofungua, mbingu zikakunjwa kama ukurasa. Hiyo ni Ufunuo sura ya 6 mstari wa 12 na hadi mstari wa 17. Hapa kuna mambo yanayotokea. Kila mlima unatikiswa, kisiwa kinasababishwa kuwa na mshtuko mkubwa. Wanadamu ambao hawakuokolewa wanakimbia huku na huku, wakubwa kwa wadogo, waungwana kwa watu fulani. Hii ni kipindi kutoka kilio cha wafia dini, wafia imani, hata wakati wa mwisho. Sura hii ya mafungu haya yanahitimishwa na swali, ni nani awezaye kusimama katika siku kuu ya hasira yao? Kwenye mstari wa 17. Hii inatueleza maandalizi ya dakika za mwisho katika wakati wa mwisho ambako pambano litafikia mwisho, wakati mbingu zitakaposukwasukwa, wakati ambapo watu waliokuwa na ubabe wanapoikimbilia milima na miamba, na swali limebaki na linahitaji majibu: nani atakayesimama mbele ya hasira ya mwana kondoo? Sura ya 7 itatupatia jibu, na ndiposa mwisho ni ile sura ya 8 na mstari wa kwanza. Alipofungua muhuri wa 7, mbingu zikakaa kimya muda wa nusu saa. Hapa baada ya ukimya huo, unachokiona ni malaika 7 wanaosimama mbele za Mungu wakipokea baragumu 7. Naomba usikilize juu ya jambo hili. Kwa nini mbingu zinakaa kimya? Hapa kuna tukio nyeti linakwenda kufanyika, na kuomba uendelee kufuatilia vipindi hivi. Baragumu zinapokwenda kutolewa, mbingu zinapokaa kimya muda wa nusu saa, kuashiria ukingoni na ukingoni zaidi. Mihuri 7 inazungumzia Mungu akifungua historia ya sayari ya dunia inayohusiana na kanisa lake. Litatoka likishinda na kushinda. Wako watakaouawa, wako watakaofanya maridhiano, lakini hakuna atakayeuawa kwa ajili ya imani ambaye Yesu hatamfahamu. Na kuna muhuri wa 7 utakaoruhusu wenye baragumu 7 kuzipiga. Hizo zinapopigwa, Tunakaribia karibu sana. Na Mungu akusaidie uelewe. Ukiwa mwaminifu, anakufahamu, anakujua. Ukiamua kuungana na kulifanya maridhiano, usisahau siku ya hasira yake inakuja. Nani awezaye kusimama? Mungu akusaidie kwa ajili ya muhuri huu, uwe upande wanaoshinda na kushinda. Na hata kama unakufa utakuwa mshindi, atakuvika vazi la kitani safi. Mungu akubariki. Historia ya kanisa la Mungu sehemu ya 3. Fumba macho tuweze kuomba. Mungu wetu, asante kwa neno lako. Mbariki msikilizaji na mtazamaji, tusaidie kuwa miongoni wa walioaminifu hata kufa. Asante kwa kufungua muhuri na kufunua ukweli wa mapito ya watu wako waaminifu. Na asante kutushindia. Tubariki kwa jina la Yesu Kristo. Amina.